Amir al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi anasema, wa faradha Allahu al-amra bil ma'ruf maslahatan lil'awamin wa nahya anil munkari rad'an lis-sufahai wa silata rahimi man mata lil'adad. Ajib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kuamrisha mema. Kwa nini? Kwa sababu ni maslaha kwa watu wa kawaida. Mara nyingi watu wa kawaida wanajisahau, watu wa kawaida wanateleza. Mtu mara nyingine anafanya makosa bila kukusudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameamrisha au amefaridhisha jambo hili la kuamrisha mema iwe maslaha, kuwatengeneza, kuwarekebisha. Bal tabaan, hata si awamu tu, hata watu wenye elimu, mashehe wanateleza. Kwa kitendo cha kuamrisha mema, kwa watu wanaamrishana mambo mazuri, hii ni maslaha kwa jamii. Lakini vile vile kukataza maovu ni kwa ajili ya kuwarejesha wale wapumbavu, kuwarekebisha wale wajinga, kuwarekebisha wale wenye kufanya madhambi, kuwarekebisha wale wenye kuteleza na kujisahau. Lakini jambo zuri na kuunganisha jamii, kuunganisha familia, kuunganisha udugu. Jambo hili ni kwa ajili ya kuweka karibu ile familia, kuikuza ile familia, kuifanya kuwa na nguvu ile familia, kuwa wingi ile familia. Maneno ya Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, wa faradha Allahu al-amra bil ma'rufi maslahatan lil-awam. Mwenyezi Mungu akaamrisha mema, amefaradhisha kuamrisha mema kwa ajili ni maslaha kwa ajili ya watu, ni kuwatengeneza jamii. Lakini wanahya anil munkari rad'an lisufahai, kukataza maovu kwa ajili ya kuwarejesha, kuwaweka sawa wale wajinga, kuwaleta katika njia wale wenye kuteleza, kuwaleta katika njia wale wenye kupotea. Wasilata rahimi man mata liladad, na kuunganisha familia ili kuwa wingi katika familia, kuijenga familia, kuipa nguvu familia.